Oh yes. Asante sana kwa siku ya leo, mi nashukuru Mungu, niko buheri ya afya. Niko nakuja kwa kuuliza wale viongozi wetu wa Western Region, ambapo kuna wakati mwingine huwa unafika vitu ambayo zilikuwa zimefichwa zinaanza kufichuka. Kwa maana ukiangalia tangu 1963 mpaka saa hii hakuna Mluhya yeyote mwenye anajipiga kifua kama viongozi wengine. Ukiangalia mtu kama William Ruto, wakati ya 1992 Moses Wetangula akianza mambo ya politics, Ruto alikuwa shuleni. Wakati ya 1988 Ruto akiwa shule, Musalia Mudavadi alikuwa Minister of Finance. Saa hii William Ruto ndio bosi ya hao watu, na kila mwaka ya election hawataki kusimama. Saa hii ukiwaangalia miaka imeenda, Wetangula mwenyewe ndio huyo miaka saa hii 70, Mudavadi inapita around 75 to 77 hapo, ni rika ya Raila. Mpaka saa hii hataki kusimama, na mbali angali anakuambia tu ati ise wenywe, ese wenywe, syenyu ni syenyu. Sasa hawa watu lini ambayo watatutoa matopeni sisi? Waluhya wanatuangusha sana, na siku zote huwa wanapeleka tu tumbo zao. Kama saa hii unaweza ona mtu tu anakuambia ati William Ruto aende miaka 10 bila break. Wewe ongea tu na kura yako, na usifikirie ati kura yako ndiye itakomboa hii nchi. Kura yako moja, wewe umeongea tu kwa niaba yako. Kila mtu ako na fikira zake. Wewe unasema William Ruto aende 10 bila break, na kuna mwenye anasema tano na break. Si unaona bwana? Sasa kila mtu ako na wazo lake. Sasa mimi nasalamia watu wangu wa West Nalondo, mimi naenda kukua MCA 2027. Nashukuru sana Mheshimiwa Bwana Majimbo Kalasinga kwa kazi ambayo unafanya. We ni kiongozi wa wanyonge sana, na we ni kiongozi wa Kabuchai constituency. Ushikilie tu hapo kabisa. Haya, my brother Didmus Barasa, walikuwa wanakutanganya nyuma nyuma sana, unatanganywa mpaka na Papa wa Roma, na watu walikuwa wanakuambia chuma chako kimotoni, we mwenyewe umeanza kuiona. Umeona wamekuletea ule mwenye sasa anakukanyaka kweli kweli. Timu sasa ndiye amekukamata koo kabisa. Sasa usiporudi tu kwa watu, ukae na akili yako poyoyo vile ulikaa nayo kwa parliament, ukaenda ukavote yes kwa financial bill, hapo umeuma kimongo. Hapo ndio ulikosea tu kabisa kabisa, kwenda kupiga kura ya yes peke yake ndiyo ilikutoa max, na ndio maana unasunguka sunguka hivyo. Sasa omba tu Mungu bure hapa, nakwambia mwanangu, hautaweza tu yani. Hapa nimeona yani maji imesiti unga, vyuma imekasa kweli kweli. Naona Wetangula ameleta brata yake, eh? Wetangula ameleta brata yake. Sasa imekuwa Bungoma ni ya watu wa familia moja. Sasa sisi nao Tuko tu kwa Zakaria Barasa sasa. Yeye ndiye anaenda kuwa gavana 2027 Bungoma County. Hatuoni mtu mwingine. Huyo huyo ndio tuko naye. Naona bwana. Nyinyi mkiwa kwa serikali mnaongea mbaya sana, ambapo mnafikiria hamutarudi mashinani tena mpigiwe kura. Na mjue ya kwamba matajiri wenu wale wenye walimpigia kura. Msije mkafikiria president ndiyo tajiri yenu. Wale wenye walimwajiri wenye walimpigia kura. Nashukuru Mungu, Majimbo Kalasinga, Jack Wanami Wamboka, hawa ndio watu kabisa. Asanteni sana. Mungu awabariki.